Hello good people, karibuni tena KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunazungumzia mambo ya ujenzi. Na once more my people, nataka niwashukuru kwa hiyo support ambayo mnanipea. So if you are new on this channel na kuna mambo utaona hapa yenye ni mageni na utaona maybe they are touching you, unaona ni it's useful to you, kumbuka kusubscribe kwa sababu ndio uendelee kupata hayo mambo kutoka hapa. Mimi naitwa Ken kwa ule ambaye ni mgeni, but most of you sasa najua mnanijua Ken. Wengine mlinijua kitambo ile wakati Ken, kuja uambie watu, ambia watu hii ni nini. It's me Ken, ule fundi mwenyewe original, fundi wa mapaa, na niko hapa kwa paa, nataka niwaonyeshe. So kuna a certain day nilikuwa nimewaletea video about a certain house called Skillion Roofing, na sasa tumeimaliza and I would like you to see it, muone what is Skillion Roofing. So come with me niwatembeze muone hii Skillion Roofing, how it's done, how simple it is and how nice it is. So the house is here. Last time I brought a video, tulikuwa tunaweka mbao na Skillion Roofing iko na demands zake that once umeshaweka mbao unaacha kwanza ijengwe hizi sideways, kwa sababu hizi side ndio zenye zinakuja kuzuia hiyo roof isionekane. Partly skillion roof ni kama hidden roof, but the difference is hidden roof maji yake huwa haitoki nje, inatoka nje after collected, but skillion roof ni slope roofs heading different direction, so it's just like a slope roof, lakini sasa hizi side zingine tatu zinafungwa na zinatoshana zote, so it's just a brother to hidden roof, but skillion roof ni different slopes facing different high sides of the house. So when building a skillion roof, skillion roof kitu ya kwanza ni cost effective, na kila mtu nilisema ako na taste yake na ako na kitu inampendeza. I'm not advocating for you to build skillion roof, but I want you to know this is what skillion roof looks like. So whoever is interested anaweza chukua hii, but you just go on with your plan na ujenge ile kitu inakupendeza. I just want you to know what skillion roof is. So it is here. Hii nilisema partly iko hidden, it will be just one side yenye itaonekana, na hii video naifanya nikiwa juu. Nitarudi chini niwaonyeshe sehemu za chini za nimeamua nianzie juu. So ukiwa hapa juu, hii nyumba mabati ni zinaenda one side, so they are sloping on one side, na mabati zikislope hivi on one side huwa zinatumika mabati kidogo because partly this is a slope roof. So ukishaijenga ugonge mbao, huku kando huwa kuna kuja kujengewa hii ukuta. Hii ukuta ni ya kuzuia hiyo nyumba iache kuonekana ikiwa exposed nje. Ukishajenga hii ka ukuta inafanyiwa finishing vizuri, na hii huwa tunafanya kabla tuweke mabati ili kuavoid ile contact na mabati too much, sababu kazi ukija kufanya hapa juu ya mabati, mara nyingi mabati zitaharibika, na hiyo ndio kitu tunazuia. So hii inawekwa hiyo ukuta, inapigwa plasta, inawekewa kitu tunaita coping. Coping ni hii step inakuwa kwa hii sehemu ambayo tunajenga juu, kuna a step hiyo ambayo inasaidia ile rain water ina sprinkle kando ya hii ukuta imejengwa, inaenda kando in a way that mvua ikinyeshea hapa juu, hii maji inateremka kwa hizi mabati, haiteremki na ukuta. Na hiyo ile mchanga ambayo inatumika kujenga hii ukuta, kutengeneza hiyo kitu tunaita coping, inakuwa imechanganywa na waterproofing cement vizuri in a way that haita allow maji kuingia kwa hiyo ukuta, sababu maji ikiingia kwa hiyo ukuta, hiyo ukuta itaanza kuloa ikuwe baridi na itafuata kando ya ukuta, na unapata ndani ya nyumba inakuwa baridi. Na nilisema hiyo baridi ikifika ndani ya nyumba, the paint will start to peel. That's why we usually do painting after the house is dried. Hatutaki hiyo mambo ya rangi kusumbua. So when building we consider mambo yote kwamba hii tukifanya hivi itakuwa sawa na hii tukifanya hivi ita affect nini. This is the coping I'm talking of. So hii coping kwa wale watu ambao mmejenga perimeter wall, mnaijua. Once perimeter wall imeisha ikifanyiwa finishing, hiyo coping huwa inawekwa juu ili iallow maji kumwagika kando.
So hii ni a three bedroom house. Iko na store, iko na nitarudi chini niwapee house tour kwa wale ambao hawakuweko wakaiona. Iko na kila kitu, but it has costed only 75 iron sheets. So nyumba kama hii tungejenga ile pointed ama ile hip roof inge cost about 120 pieces of iron sheet. So inakata cost kidogo. So hii area, hii sehemu hii sasa ni sehemu ya veranda, ile back porch iko hapa, ndio unaona iko hapa. So hata nikisonga huku it has a step kwa hii roof nyingine iko na step, na hiyo step tumeiwekea kitu inaitwa fascia board. Unaona tumeiwekea fascia board, so hapo ndani hakuna kitu inaweza ingia, hata wale ndege wa kujenga hapo. Hiyo yote ni maarufu na utaalamu ambao Ken ako nao ku make sure kila mtu anapata ile nyumba ambayo ametaka. So hiyo ni utaalamu ambao niko nao kwa kutengeneza skillion roof. So hii tuliijenga na ni client aliyeitaka, so it was me just to do my part to make sure nimekamilisha vile client ametaka. This side haka ni kasehemu kengine, nitarudi chini muone kapicha yake, but hii pia iliongezwa kwa ajili ya beauty. Huwezi chukua tu any house yenye imejengwa alafu design kwamba tunataka kuweka skillion roof. Skillion roof iko na demands zake wakati inatoka chini. Some parts, some walls zinafaa zikuwe a step lower than others na zingine zikuwe hapa, na mahali popote hii ukuta itapita, hii ya hapa hii lazima kuwe na lintel chini yake. So if hii ukuta itapita katikati ya room, lazima tukoroge flying beam hapo yenye itajengwa ikuje ibebe haya mawe juu, sababu you can't just build these stones on air. Na another thing about skillion roof, inatumia mbao kidogo, tunaiwekea slope ndogo in a way that hii ukuta ya kufunika the roof hii ilijengwa na only three courses of machine cut stones, so huwa iko hivyo. Another good thing, kitu skillion roof inahitaji ni umakini wa fundi. Yule fundi awe anaweza fanya kazi vizuri, because huku mwisho haya mabati huwa yanataka yaingizwe kwa ukuta, na once yameingia kwa ukuta sasa yatakuja kuzibwa na ile materials, ile mchanga kama imebebwa kwa ndoo. Kibebwa kwa ndoo hakuna kuharibu hizi mabati, because you know of something called tear and wear. So ukitumia sana hapa mabati yataanza kuzeeka hata kabla mwenye nyumba aioccupy aanze kuishi ndani. So skillion roof needs a certain care. You have to be careful na you have to be an expert in this. So this is what I've done called skillion roof. So hii side nyingine huku sasa ndio mbele, hii sasa ndio front porch, nayo pia it has a roof of its own sloping now upande wa mbele. So hii ukipata unapata pia hii iko na roof yake kivyake. So hivyo ndio mambo ya skillion roof yanakuwa. So I'll be going down ndio muweze kuona zile molding ziliwekwa hapa zikatengeneza hii nyumba mpaka ikatimia ikajiita skillion roof. So mimi Ken, wacha nishuke nirudi chini tuone picha ya chini. So ukiwa chini ndio hii vile inakaa, na vile nimesema skillion roof ukishaijenga ikishawekwa roofing inarudi inajengwa pale juu kwanza ndio uweke mabati. So hapo juu huwa panajengwa kisha pafanyiwe finishing. So that's the finishing which is there. Ilitengenezwa hizo steps hizo za kusaidia maji kudrop kando, hiyo maji yenye inanyeshewa hapo juu na mvua isifuate ukuta, because water is the biggest agent of destruction as I've been talking about that. Na kwa wale Christian believers, mnakumbuka ile story ya Noah, maji ndio ilimaliza dunia. So water has power, no matter how small the drop is, maji iko na nguvu sana. Na ukitaka kujua maji iko na nguvu, wacha nyumba yako ileak, ikuwe na leakage kwa bedroom, just one drop of water is enough kukunyang'anya usingizi ya the whole night. So that's how powerful the water is. Whoever is thirsty, a hydrated person, we kunywa maji just one drop ndio utajua maji ni mzuri, because huwa tunaambiwa you can go for weeks without food, But you can extend that time if you get water. So maji ndio the biggest agent of destruction. And on skillion roof and hidden roof, we consider the issues of water. Tuangalie maji itakuwa controlled aje. So that's the biggest challenge. Sasa hata kwa wale ambao wako na hidden roof, shida yenye wanapata kwa hiyo nyumba ni leakage. So hii iko advanced in a way that hii maji ya hidden roof inapita in between the house. So by all chances when that house leaks, ina leak ndani ya nyumba. But skillion roof is just like a slope roof or a pointed hip roof. Maji yake inaanguka on one side or different sizes, but ukuta inakuwa slope. So this is how the house was designed. Unaona ilijengwa, ikawekewa mawe, ikajengwa foundation na ikakuja juu. So this is how the house was designed. Na mimi Ken najenga kulingana na plan. Na kama unataka madoido ingine, we discuss with you na ninaweka hayo madoido as long as yaingiane na hiyo nyumba, because as I usually say, roofing is the house. Roofing is finishing and roofing holds the beauty of the house. Ukipaka rangi na roof imebend, inakaa ni kama roof imekuwa kiwete, hiyo rangi haitakuwa na maana. So roofing is the house, na hii hapa tumeimaliza. So this is what we call skillion, na hivi ndio hii nyumba ilidesigniwa, na hivi ndio mimi Ken niliijenga. So I think I should give you a house tour kwa wale ambao hamukuwa mmeona, na kuna pia wageni. By the way, hapa KenTech we are growing, we have more and more visitors. Mimi kitu nawaomba, just continue sharing because kuna challenges ninapata sana kwa hizi site, na I feel pity for some of you wale ambao mko diaspora. Naona I feel pity for you. Wale mko Gulf, I feel pity for you because I know working abroad without your freedom inakuwa ni a bit challenge. Moving from state to another state, it's a bit challenge. Si kama huku Kenya unaamua kesho naenda Nairobi, kesho kutwa unanipigia, "Ken, kuja Mombasa," natoka nakuja. Hapana. Some of you, you have loans zile ambazo mna service na zinafaa zikifanya kazi, hiyo kazi muweze kureap na kuona value yake. But there's people on the ground wale huwa mnatumia pesa but you are not getting the returns of your money. Hamuoni chenye hiyo pesa inafanya. So that's why I want to teach you, na wewe ukiwa na rafiki yako, share with him or her ili pia naye apate kusaidika. So that's what I am. So wacha tuingie ndani tuone vile the house tour ilikuwa. So hii nyumba, it's a special design kwamba huku mbele hakutakuwa na mlango. This veranda or the front porch itakuwa tu open, na ndio hii. Hizi zitafanyiwa tu finishing according to the 3D. Mlango itakuwa ni hapa. Hapa itakuwa tu ni open. So this is the roof and this is the house. So once you enter, ukiingia from the porch unaingia kwa sitting room ambayo ndio hii. To me it's large, wide, rectangular shaped sitting room. It's not square shaped, ambapo mimi naona iko sawa. This is a 3 bedroom house and this is what you deserve on a 3 bedroom house. Hapa kulikuwa na, unaona iko arch shaped, kulikuwa na dining iko hapo, na huku juu pia tumemaliza kuweka roofing. So hii tulitumia MRM corrugated, ama pale kwa MRM wanaita gull sheet racing coat. Hiyo corrugated ya MRM we used 28 gauges na tukatumia 75 pieces. Ukija hapa unakuja kwa dining room ambayo pia iko pia large, unaona iliwekewa dirisha na pia iko na open kitchen pia ambayo imewekewa an arch finishing ambayo itawekwa hapo na iko na a gate size window. You see, hii nyumba tumeiweka roofing. Some houses pia huwa naenda nawaambia sitawapea video. Just look vile iko na mwangaza wa kutosha. A house needs enough lightning, so this is enough natural light. Wewe ona tu vile huku ndani kuko very bright, kunaonekana vizuri. So ukiwa hapa kuna open kitchen. Kwa hiyo open kitchen kuna pantry pale nyuma, ambayo pantry nilisema itaongezwa dirisha sababu hii ilikuwa ni ndogo, hii iliwekwa hapa. So hii pantry itaongezwa dirisha on the other side ndio iwe inaweza saidia. Na hii pantry ni pia ni kakipekee, kako na bedroom yake, bedroom ya pantry. So unaweza store vitu zingine huko ndani na zingine una store hapa. You can choose zile ambazo zitaharibika haraka unaweka huku karibu, choose zingine uweke huku ama uweke fridge. So hii beam ndio nilikuwa naongelea hii, unaona iko katikati ya hii room, hiyo imebeba ile ukuta ya juu. So hiyo yote ni strategy za kutengeneza skillion roof. So ukirudi hivi, tulikuwa na back porch ile ambayo nimeonyesha juu, iko hapa na nayo pia iko vizuri. Unaona iko na hizi dirisha ndogo ndogo nyembamba refu, na hizi pia kulingana na 3D huku nyuma pia hakuna mlango, hakuna dirisha, inafanyiwa tu finishing, inawekwa copra, inafanyiwa skimming, inabaki hivyo, mlango itakuwa tu ni hapa. I think hapa you can design a fireplace here. Haka kitu kalikuja kama kona kazuri sana, unaweza design ka kitu ingine hapa, ukawa unaweka vitu zako hapo. So hivi tukirudi, tunaenda side ya ma bedroom. This is a three bedroom. You can just give it another roof, but kwa hii ilipewa skillion roof, but hii nyumba unaweza iroof vingine. So ndio hii ukiingia, nilisema unakuta hapa kuna enough spacious bedroom, na hizi bedroom zote ni en suite na zilijengwa design yake. Hizi ni madirisha, alafu iko na angled corner window, ndio hiyo dirisha ile ya kupiga kona kwa nyumba. Kuna wale wanapenda hii, itakuwa hapa, mtaiona wakati wa finishing, na tuko na hii nyingine ndogo, na hapa ndio itakuwa ni wardrobe. Hizi vitu zote ni za kuleta mwangaza. Hebu imagine hizi dirisha zote kwa hii room. Hii room itakuwa na mwangaza, hata kuwe na fog, ile ukungu, nyumba itakuwa inaangaza. Pale itawekewa washroom, na nilisema it will be designed, itawekewa mlango ile ya kioo, alafu inakuwa ni sehemu kabora kabisa. Kwa wale ambao umekuwa kwa Airbnb, mmejionea hizi mambo. So on the other side kuna another bedroom ambayo ilikuwa hapa pia, nayo ni same na hii, na hizi bedroom ziko side moja. Sasa hizi ndio zile huwa tunaita za watoto ama za wageni. Hii pia imesetiwa, it has also a similar window, hii ya corner angled, na iko na hii nyingine hii, alafu iko na hii nyingine hapa. On the other side kutakuwa na washroom again which will be designed. This will be done like the interior designing part. Pia itawekewa mlango yake ya kioo na itawekewa choo na sehemu ya shower pale. Kwa hiyo kuna certain corner hapo mahali kuna miti za ngazi hapo, nayo itakuwa ni wardrobe. Itatengenezwa mahali pa kupanga nguo na chini yake itakuwa ni shoe rack. Hiyo yote ni mipangilio ya nyumba. So this house, a three bedroom one, ili cost 2000 pieces of foundation stones na 2500 pieces of machine cut stones ambazo zilitumika kuijenga. Hiyo yote ndio part of the quotation of this house. Roofing imechukua 1000 feet of 4 by 2 and 800 feet of 3 by 2, na ikachukua 120 feet of 8 by 1 for fascia board. Quotation imeisha. So hii ndio master bedroom ya hii nyumba. Inayo, it looks a bit smaller but iko en suite. Hapa ni mahali tu pa bed, yaani unaweka one single maduong bed. Eh? Kitanda moja ile maduong. Niliona ingine nilikuwa somewhere, hao watu wa mattress, Dr. Mattress wanauza kitanda na mattress, hizo vitu zote. Ukipata moja ukiweka hapa inauzwa 350,000, which is a budget of a first phase of a two bedroom semi permanent house. Hiyo unaweza iweka kwa kitanda moja, ukuje uiweke hapa, alafu inakuwa na hii area unaweka shoe rack. Hii ni wardrobe hapa unaweka, utaweka hizo, tutafunga hapo zile MDF board, tufunge sehemu ya kuhang makoti na nguo zingine, night dress, alafu chini yake itakuwa ni shoe rack, mahali unaweka viatu. So on the other side kuna another side ina lead huku Hii sasa ndio itakuwa ni washroom ya hii master bedroom ambayo pia itapangwa huku vizuri, iko na vile itawekewa shower na iekewe ile toilet. So ile flying beam nilikuwa naongelea ndio hii imepita hapa. Hii yote ilikuwekwa kwa ajili ya kuboresha the design of the skillion roof. So what am I saying? I'm saying that kila nyumba inawezekana kujijenga. Wewe usijenge, don't die with another person's plan na kuna kitu inakufurahisha kwa kichwa yako. You come with your design. Mimi niko hapa Ken, ready ku implement that your design, niweke on ground, wewe nawe upate matokeo. So this is what we call skillion roof. So hii roofing huwa iko cheap kidogo. Kuna another guy nilimpea quotation, somebody from Kendu Bay. Yeah, it is Kendu Bay. Yes, somebody from Kendu Bay. Najua unajipanga na nangoja matokeo yako. Tutataka tukutengenezee skillion roof and this is what it will look like. But hizi skillion roof unaweza ziekea design mingi, inaweza ekwa sehemu nyingi. Wakati unakuja kuiweka, ukaweka roof mingi zimeangalia upande kando kando na kando. So when that time comes, pia tutaendelea. So let's continue to expand this KenTech community, tukue watu wengi. Tell a friend to tell a friend that there is Ken somewhere doing wonders somewhere, na hayo mambo Ken anafanya ni ya kufana na ni ya kusaidia. So my people, mimi niko hapa and I think you have now learned and known what a skillion roof looks like. So whoever is interested, we contact me. Hata kama uko na interest ya mambo ingine, wewe ni contact na mimi nitakupa majibu. So thank you all kwa wale ambao mmejifunza kitu na kunipea time yenu, nawashukuru. May God bless you. God give you finances and good health. Thank you. Till we meet again in the next video.